Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Waislamu, kwa kuwa tuna swali swala tano, na katika swala viko vitu muhimu ambavyo sisi tunatakiwa tuvifahamu, zikiwemo masharti, nguzo za swala, wajibu wa swala na mifano ya hayo. Katika moja ya jambo la lazima kwa mwenye kuswali kabla ya kuingia katika ibada ya swala ni kuwa tohara, kuwa msafi. Na katika moja ya usafi ni pale mtu anapokuwa amepatwa na janaba, huyu mtu ni sharti aoge josho kubwa. Sasa lazima Muislamu afahamu mambo haya ili aingie katika ibada yake ikiwa ibada yake imekamilika. Ummi Sulaim radhiyallahu anha alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anil mar'ati tara fi manamiha ma yara arrajul, alimuuliza juu ya mwanamke yule ambaye ameyaona katika usingizi wake yale anayoyaona mwanamume, yani kujiotea. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha ra'at dhalikal mar'atu, atakapoyaona hayo mwanamke, faltaghtasil, basi lazima akaoge. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi inayofundisha juu ya jambo ambalo kati ya mwanamume au mwanamke atakapokutana nalo lazima akaoge josho kubwa. Yaani, ikiwa mwanamume au mwanamke katika kulala kwake itamtokea aote ndoto kwamba anafanya jimai, anafanya tendo la ndoa, na imemtokea kufanya kwake huko kumempelekea yeye kumaliza haja zake, basi huyu ni lazima anapoamka ahakikishe ameoga janaba. Huku ndiko kutamtoharisha na kutamfanya ataweza kuendelea na ibada zake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe yale tusiyoyajua, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.